Nikukaribishe mtazamaji wa Mawengi TV, lakini pia mwanamichezo unatufuatilia kupitia Mawengi TV, tuweze kuangazia habari za kimichezo ambazo zinaendelea katika uga wa kimichezo, lakini kubwa zaidi na kuangazia kukosekana au kutolewa kwa vilabu vya Young Africans na Azam FC kunako Kombe la Mapinduzi. Kuna kitu kimepungua au kuna radha yote itakuwa imepotea kuondoka kwa klabu hizi mbili ambazo pengine zilitarajiwa kutoa ushindani mkubwa na kucheza fainali ya Mapinduzi ambayo inaendelea huko visiwani Zanzibar. Mimi ni Kaleba Mashaka, ungana nami mwanzo hadi mwisho nikiwa na mchambuzi wangu humu ndani tuweze kuzungumzia swala hili kinagaubaga. Nipo naye hapa Beni. Beni, nafikiri uko vizuri, mambo yako freshi kabisa. Naona umeshiba, umekula mtoli, mtu ambaye anapendaga mtoli sana.
Sawa.
Okay. Hebu tuzungumze, tujikite kuangazia Beni, Young Africans hawapo kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup baada ya kutolewa na APR ambao wameishia hatua ya robo finali, lakini pia Azam FC wameaga mashindano pia hali kadhalika wakitolewa na Singida Fountain Gate. Tunapozungumza timu ambazo zilikuwa zimetoka Tanzania bara zikiwakilisha, imebakia ni Simba na Singida Fountain Gate ambao watakutana hapo baadaye kwenye hatua inayofuata. Hebu tutazame Yanga ni kama walitarajiwa kutoa ushindani mkubwa sana na pengine watu wengi wakaenda mbali wakasema labda maybe anaweza akacheza fainali ya kuchukua hilo kombe, lakini mapema waweza kuondoshwa na APR hatua ya robo fainali pia hali kadhalika kwa Azam. Kukosekana kwa timu hizi mbili ambazo zina nguvu, zilikuwa na nguvu ya mashabiki katika michuano hii, kuna kitu chochote au kuna radha yote ambayo imepungua kunako Mapinduzi Cup?
Yes, kuna ladha itakosekana kwa sababu ya influence ya timu zote mbili, yani Simba, yani Azam, Yanga tunafahamu ni vilabu ambavyo vina fans wengi, vina wafuatiliaji wengi, lakini vile vile vina wachezaji ambao wana majina ambayo kila mdau anatamani kuona yule mchezaji atakwenda kufanya nini kwenye mchezo fulani.
Makubwa. Tunazungumzia professional player.
Ya wapo wengi sana kina Nick Bangala ambao kwa upande wa Azam wako pale.
Naam.
Ya unazungumza nani wachezaji kama nani Kipre Junior ambao jina lao sasa hivi linaenda kubwa, kina Edinado wako pale, ya James Akaminko.
James Akaminko.
Yani kila mtu atamani kujua hawa wachezaji wanafanya nini kwenye mechi husika. Kwa hiyo sasa kuna ladha itapungua, lakini kwa upande wa Azam, kwa upande wa Yanga na penyewe kuna ladha itapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa nini? Yanga tunafahamu ni miongoni ambayo ina fans wengi, timu ambazo zina fans wengi sana kwenye mpira ya la nchi yetu.
Okay. Kwenye soka la nchi yetu.
Kwa hiyo mpaka Zanzibar kuna wafuasi wake, ndio maana mechi zao ya ndio maana
Wapo. Na kuna watu hawashangilii Mlandege, ni mashabiki wa Yanga ambao ipo bara.
mashabiki wa Yanga, ndio maana mechi zao zinajaza watu wengi sana ambao kwenye mechi zao.
Okay.
Kwa mfano ukichukua mechi ya juzi dhidi ya APR, kuna mchezo ulikuwa nyuma yao kabla ya mchezo wenyewe wa APR kulikuwa na mchezo wa Mlandege na KVZ.
Okay.
Uwanja ulikuwa na watu wengi licha ya kuwa timu zile zinatoka pale pale visiwani Zanzibar, lakini watu hawakuwa wengi kama mchezo wa Yanga dhidi ya APR.
Hakujitokeza kwa wingi.
Unajua unaona kwa haraka haraka kwamba ushawishi hivi vilabu zinakuwa ni mkubwa.
Ni mkubwa mno.
Kwa hiyo kwa scenario ndogo ya kawaida ukiitazama unaona kwamba ni kiasi gani kwamba kuna ladha itapungua ya kwanza wafuatiliaji. Nadhani mashabiki wa Yanga wanaweza kujitokeza kwenye mchezo labda wa fainali, lakini kwa mchezo wa Simba wao wengi watakaa kwenye TV wataangalia na maisha mengine yataendelea.
Naam.
Kwa hiyo ile income ambayo ilikuwa inapatikana pale uwanjani kwenye mchezo wa hizi timu mbili imeshapotea kwa haraka. Sio umenielewa?
Maanake ni moja ya hasara ambayo pengine imelazimika kupatikana kutokana na kuondoshwa.
Yeah. Imepatikana, yani imelazimika kupatikana kulingana na kuondoka kwao kwenye michuano hii, na sio kwamba labda timu nyingine hazifuatiliwi, lakini tunaangalia ule ukubwa, attitude ya kile kitu ambacho tunakizungumza kwamba ukubwa wao ulikuwa ni waje, prominence ya timu, lakini vile vile mchezaji, yani gap la mchezaji mmoja mmoja likoje.
Okay. Naam.
Kuna watu wengi sana wanatamani kumuona pengine labda Pacome labda Yanga wangeendelea kuwepo, kwamba labda angekuja, labda kina Khalid Aucho angekuja kwenye nini, kwenye michezo ya fainali.
Naam.
Kwa hiyo hicho kitu kitari kishapunguza radha huko nyuma. Kuna watu wanatamani kuona sana kuendelea kuona Yanga itacheza vipi bila baadhi ya wachezaji wao ambao wapo pengine national team itajicommit vipi. Tayari wameshakosa hicho kitu. Kwa hiyo ufuatiliaji umeshaanza kupungua. Labda tusubiri fainali itakuja kuamua nini, lakini ile ladha ambayo ilikuwepo wakati timu mbili zikuwepo, watu wengi sana watarajia kuona mchezo wa Yanga na Simba Kama sio fainali basi nusu fainali.
Ilitarajiwa. Okay.
Na watu wengi wanatarajia kuona mchezo wa Azam na Simba, simuona, lakini hivyo vitu vimekuwa ni kama ni ndoto.
Naam.
Hata huku nje ya uwanja ulikuwa unaona maafisa habari namna ambavyo walikuwa wakitambiana, afisa habari wa Azam, afisa habari wa Simba, afisa habari wa Yanga, unaona namna wanavyokuwa wanachagiza wakati michuano inaendelea, lakini hicho kitu tayari vimebaki tu kuandikwa vibonzo, yani vibonzo, mtu anakitazama anacheka, lakini sio acheki dakika 90.
Wa Young Africans pia Simba.
Kuna mwingine atacheka, mwingine ataumia. Like kama kuna hizi timu zote bado zipo, tungekuwa tunaona mtu anaandika vibonzo alafu mtu anaenda anakaa anamsubiri hiki kibonzo ulichokiandika kinakwenda kureflect kile ambacho tunakitegemea kwenye dakika 90 za mchezo.
Naam.
Kwa hiyo tayari ladha imeshapungua kiuchumi, lakini vile hata kwenye fans
Ufuatiliaji umepungua.
ufuatiliaji umekuwa ni umepungua kwa kiasi kikubwa.
Naam, mara baada ya Young Africans kutolewa Beni, kuna scenario ziliibuka. Binafsi hata mimi nilisikia fununu fununu kwa watu wakizungumza, lakini moja ya kitu ambacho hata mwalimu mkuu au kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi mara baada ya mchezo kutamatika alisema kwamba michuano ile walikuwa wameitem kama sehemu ya kuwatumia wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, lakini pia na vijana wadogo ambao wanahitaji ukomavu zaidi.
Yeah.
Ukiangalia mazingira namna Young Africans walipopoteza mchezo ule dhidi ya APR, lakini pia hoja nyingine zikaibuka kwamba kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kukutana Simba na Yanga aidha robo finali au nusu finali. Scenario hizi ukijaribu kuzilinganisha zina ukweli wowote? Yani ukiangalia mlolongo wa matukio Beni, timu ambayo Young Africans ikaifunga magoli mengi imeenda kuwasumbua labda Simba imefanyeje, lakini pia yote kwa yote APR namna alivyopata matokeo haraka haraka, na si kwamba Yanga alilemewa kiasi hicho. Haya matukio, mpangilio na mfululizo wa matukio haya, Yanga kuiogopa Simba, kocha anasema hivi, yana ukweli wowote ukitazama?
Kuna propaganda za nje ya uwanja na propaganda za uwanjani.
Naam.
Simeona, yani kuna rumors za nje ya uwanja na rumors za uwanjani.
Okay.
Sasa anachokizungumza Gamondi ni rumors ya uwanjani ama propaganda za uwanjani ama siasa za uwanjani, kivyovyote utakavyoita kwenye uzungumzaji inaweza ikakaa kwenye mlengo huo. Kwamba Gamondi anazungumza kwamba ni kweli kuna wachezaji ambao wako kwenye national team zao wanafanyaje, wanazitumikia.
Naam.
Lakini kuna wachezaji wale
Lakini kumbuka mwanzoni kabla hajacheza alisema ataongeza baadhi ya wachezaji, kina Pacome, kina Ocho, kina nani.
Sasa pengine labda ilikuwa ni mind game hiyo, labda ilikuwa ni mind game, si unanielewa vizuri.
Naam.
Ni kwamba anachokizungumza yeye ni mwalimu, anajua kwamba haya ni mashindano, natakiwa nichukue kombe na timu yangu, na asilimia kubwa, yani kitu ambacho kipingii kwamba wachezaji wako timu za taifa ambao mimi ndo kama first 11 yangu ndo wananipa matokeo ya kutamba nayo, pengine naona klabu bingwa natamba, pengine naona ligi kuu na natamba, ni kwa sababu ya nini?
Naam.
Ya hao wachezaji. Sasa sisi tunavyozungumza hawapo. Sasa kama hawapo, mimi nitafanyaje? Lazima nitumie rasilimali nilionayo mkononi, kwamba mimi nina mkononi nina kisu ya nijisaidie kujikwamua.
Nisaidie kujikwamua katika mazingira yaliyopo.
Ni ngumu sana kumtoa mtu ambaye umempa mapumziko aje acheze, wakati huyu mtu anahitaji wakati wa kupumzika ili aje akupe kitu bora baadaye.
Okay.
Kwa hiyo kwa haraka haraka unaona ni kweli Gamondi alikuwa anazungumza, alitumia rasilimali zote ambazo yuko nazo kwa wakati huo na sio rasilimali nyingine, kwa sababu anaamini nje na hapa kuna kitu kingine kinafanyaje, kinakuja kutokea. Kitu kenyewe kinachokuja kutokea ni michuano ya kimataifa, ligi kuu, michuano ya FA ambayo bado 32, 18 kama sikosei, sasa hivi imesogea.
FA ambayo ipo hatua 34 nafikiri. Imesogea eh?
Ya, imesogea bado.
Ilianza 64.
Yes, 32, si ndio?
Ipo 32 yes.
Sasa kama kwa haraka haraka ni unaona ni vitu ambavyo anavyozungumza in technically kama mwalimu, yani in professionally kama mwalimu, kwamba mimi natumia rasilimali ambazo niko nazo kulingana na aina ya wachezaji nilionao. Sina wachezaji wengine, sina labda mchezaji ambaye anaweza akafanya tu akaja akafanya try akafanya nini akaonyesha kitu wala akaisaidia timu.
Okay.
Hicho ni kitu nadhani Gamondi lazima ieleweke hivyo. Tukirudi sasa kwenye propaganda ambazo za nje ya uwanja hizi, wale tunaachia wadau wale wazee wa vijui vya kidijitali wale, kwamba unaona ni kweli ndani hiyo binafsi, labda wewe kama mchambuzi, ni kweli yeye alikimbia
Naam. Unajua tunaangalia scenario tu, unafanya ulinganifu wa matukio.
wa matukio.
Wengine wakasema kwa namba wakasema kwamba Simba hajaacha kitu chochote.
Achilia mbali wachezaji ambao wapo national team duty, wengine wote waliokuwepo wapo katika visiwa vya Zanzibar.
Ya, ni kweli Simba hajaacha kitu. Ni kweli Simba hajaacha kitu kwa sababu ya slogan. Kwa sababu ya scenario nzima.
Ndio kwa wanasema kwamba ameogopa, silaha zote zipo kule.
Lakini ukichungulia ndani, kumbuka zile za tarehe 5 mwezi Novemba zile. Kuna watu bado wanatafuta namna ya kuzilipiza. Ndio maana silaha yote ili zote ambazo zijaenda zilikwenda kule bana, tukibandika tu hapa nini.
Wakapeleka huko. Kwani walijua kama mtani ataenda na kikosi ambacho hakijazoeleka?
Wao walijua sababu waliona squad zinaeleweka.
Okay.
Bana, wachezaji 10 sijui 10 na ngapi wote wapo national team ambao hawa walichangia sisi kufanyaje? Kutufunga, na wengine wako mapumzikoni. Tunajua kwa watakwenda na vijana wao. Sisi tuende furu mkoko. Umeona?
Kwa kaona ishie hapa.
Kwa hiyo hizi tano bado zinatafuta sehemu ya kulipizwa. So unaelewa vizuri. Kwa hiyo Yanga wameingia kwenye yani hizo propaganda za nje, ni kweli Yanga wameingia kwenye mfumo. Yaani ingetokea papo amejaa. Ngoja nazungumza goli 6 goli 7. Kwa hiyo uko pale ya nchi balance.
Taka nchi balance.
Kwa hiyo watu bado wako nini? Wako na hasira. Ndio maana kikosi chao kimeenda chote kule. Umeona? Kikosi chao kimeenda, yani kitokea tu labda mtu kajaa tayari, kwa sababu unaweza kaniambia bwana mdogo yule Shaibu Mtita akamkaa akaviringishane na watu akina Baleke dakika 90, yatatokea kama yaliyotokea APR.
Anacheza mbona?
Yatatokea kama yaliyotokea APR.
Nanguka mara anacheza.
Nanguka wale akina Nanguka wale, uwezi ukaniambia sijui akacheza sijui akina nani yule dogo wa sijui Prince sijui Asa. Wale wakabishana na akina na Shomari Kapombe, ni wakati ambao kwao itakuwa ni ngumu kwa sababu wanakwenda kukutana wachezaji wameshakuwa matured. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nje ya uwanja mimi kwa jicho langu naona,
Walichungulia kwanza pale.
Wakaambia bosi, wakaambia kocha, sikia, mwaga vijana humo, watakavyocheza wakishinda basi, watakavyonanili tutakafia huko mbele mbele. Si umeona? Ndio maana kwenye mechi hiyo kama hapa si kwa jicho la pembeni watu waliosoma Finland. Hapa kuna kitu hapa. Si
Kwa kuna ukweli ndani yake kwamba majamaa wamepiga kona kuwapisha nje ya uwanja.
nje ya uwanja sasa. Unajua mpira una matabaka mawili, nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Sasa nje ya uwanja, hizi tano kuna namna zina hizi tano hizi, hizi tano hizi kuja kurudishiwa huko huko.
Walichungulia zirudishwe chap chap.
Watu kwa hiyo watu bado wana hasira.
Lakini kama kweli scenario ipo hivyo na watu umeona hivyo kwamba ni kweli na kama kweli Young Africans wanafanya hivyo, lakini ni kitu ambacho ni kama vile hakileti taswira nzuri kama walipania hivyo, kwa sababu kuna watu wamewekeza hela pale sasa hivi milioni 100. Maana ile mechi ambayo ingefuata baada ya Young Africans kama ingemfunga APR, nategemea kwamba kuna watu wangeingiza mzigo wa maana,
Hapo sana inategemea. Hapo sana inategemeana na malengo ya timu, kwamba timu ina malengo gani. Pengine Young Africans wao hawakuliona swala kubwa, simeona, hawakuliona hili labda ni kombe kubwa, ndio maana labda wanaamua kwenda na vijana wale, hata kama kulikuwa na wachezaji ambao wao wako mapumziko, wangetakiwa kuitwa kwa ajili ya kuungana nini na timu. Simba wao hakuna mchezaji ambaye yuko mapumziko, wao wako na timu Zanzibar kule wanafanya kazi. Kama kuna timu, kuna mchezaji ambaye yuko mapumziko, sijui kama ni wangapi, labda atakuwa injured, simeona, lakini wengi wote kikosi kizima kiko kinamenyeka Zanzibar.
labda atakuwa injured.
Lakini Yanga wao ukizungumza kina Pacome ambaye ameachwa na timu ya taifa ya Ivory Coast, yupo tu mtaani anakula maisha. Unamzungumza Khalid Aucho, timu yake Uganda the Cranes hayupo kwenye mashindano yote, yuko mtaani anakula maisha.
Na kuna kauli moja ambayo nimesikia ikitembea mtandaoni lakini pia mtaani kwamba Young Africans katika misimu hii miwili mitatu kwamba wamekuwa wakiachukulia Mapinduzi kama mashindano dhaifu, na kwa kudhibitisha hilo wamekuwa wanaondoka na kikosi ambacho sio cha ushindani kwa 100% kama watu walivyotegemea.
Unazungumza
Ukiangalia nowadays of course kuna baadhi ya wachezaji wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini msimu ya nyuma walikuwa wanawaacha wachezaji bila sababu ya msingi. Hii inakuwa ndani yake Beni.
Mpira ni malengo. Mpira ni malengo. Si umeona? Malengo ya Yanga ukiyaona ni kuchukua ligi kuu, kufanya vizuri klabu bingwa, kutetea mataji yao yote.
Sasa yote na ile ambayo walichukua maana yake walichukua,
Si umeona? Sasa walichukue, si umeona? Sasa unaona Mapinduzi sio kwamba ambalo Yanga wamelichukua. Si umeona vizuri?
lakini wameshawahi kulichukua,
Wamewahi kulichukua, lakini Azam wanahitaji kurejesha.
maana yake wanahitaji kulirejesha Beni. Hebu tuelewane hapo.
Kwa misimu mara ya mwisho kuchukua nadhani ni 2021 kama sikosei. 2021 ndio walichukua kombe. Maana yake ni kwamba Yanga kwa haraka, mimi nadhani kuna wakati tunafanya analysis nilizungumza kitu kimoja kwamba Yanga ni timu ambayo inakwenda Mapinduzi kushiriki, lakini sio timu ambayo inaipa priority kubwa kuchukua ubingwa kulingana Na scenario ya kikosi ambacho walikuwa wameenda nacho, hali ya kikosi kizima, ile timu ambayo walikuwa waliambatana nayo sio timu ya kwenda kuchukua kombe la Mapinduzi, na malengo sio Mapinduzi. Nikakutajia kuna timu ambazo zinaona Mapinduzi ndio sehemu ya kukungutia vumbi kabatini, na utajia kuna Simba, wao wameshachungulia ligi kuu pagumu mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Simba wanaamini ligi kuu hawana uhakika.
Hawana uhakika asilimia ngapi,
Lakini kwa mtazamo wa Yanga unaona ligi kuu walau kuna haueni. Azam wanaona ligi kuu hapana.
lakini ndio wameshaondoka.
Mapinduzi kule ndio ilikuwa kombe lao. Walikuwa na ligi kuu hamna nini? Hatuna chetu. Twende Mapinduzi tukafanye chochote, chukue nini? Chukue. Ndio maana timu hizi zote nazotaja hizi ni timu ambazo nilizungumza toka awali, tunafanya analysis ya timu ambazo ziko makundi mazima, nikakwambia hizi timu ni timu ambazo zinaona kombe la Mapinduzi ni sehemu ya kwenda kupozea machungu.
Okay.
Kumbuka kauli yangu nilizungumza kwamba hizi timu tatu hizi ndio Mapinduzi cha kumalizia msimu, na mimi nimalize na kitu gani?
Kutafuta chochote cha kumaliza msimu huu, na mimi nimaliza na kitu gani, nimetokaje kwenye mashindano?
Simeona kwa sababu ya hali nzima ilivyo.
Naam, okay.
Yaani wao timu zishachungulia wanasema hapa mimi siwezi. Unaona Azam anaongoza ligi sasa hivi. Anaongoza ligi lakini hana uhakika kwamba anaweza akamaliza nafasi ile pale kulingana na hali ilivyo.
Ataendelea kuongoza ligi. Okay.
Lakini Yanga unamuona target yake kubwa ni klabu bingwa na ligi kuu. Ndio maana nguvu kubwa iko huku.
Okay.
Umeona? Ndio maana wanacheza, yani wacheze vizuri wacheze vibaya, wanatamani sana kuchukua kombe la ligi kuu. Yaani ndio maana unaona. Lakini Simba unaona sasa hivi mwendo wake anachechemea, anaenda anarudi, yani haeleweki. Sio vizuri ligi kuu. Sasa kwa mazingira yale sasa hivi ukiona ni gap na nadhani interview ya point 6 sijui na ngapi kule. Tayari hizi sita kwa mtani wangu alivyo sasa hivi kwa jirani yangu hapana. Kwa hiyo Yanga mimi kuondoka kwao mimi nilitarajia kwamba Yanga wataondoka Mapinduzi. Yale yanayozungumzwa ni nomino za dhania, ni nomino za labda tuseme ni maneno ya wahenga, huwezi kuyakwepa, lazima yazungumzwe. Si umeona? Kwa hiyo kitu kishatokea nilichokizungumza.
Na kitu kimeshatokea.
Hizi timu ambazo nilitabiria ubingwa bado kuna timu mbili.
Okay.
Kuna Simba, kuna Singida Fountain Gate, lakini Azam amesharejea kwa ajili ya baada ya kutolewa na Singida Fountain Gate. Kwa hiyo timu ambazo zimebakia hizi mbili naziona kuna moja itacheza fainali iwalo na liwe, na pengine ndio atakuwa ni nini?
Naam.
Ni title contender wa ligi ya Mapinduzi msimu huu.
Binafsi mimi namuona Simba akicheza fainali, pengine akichukua hata kombe.
Huyo ni wewe, lakini dakika 90 itakuja kwa huyo ni wewe sawa, lakini dakika 90 itakuja tupe scenario nzima kwamba hawa watu wawili nani atakwenda.
Kwangu mimi.
Sidhani Singida hii itakuwa ni mechi ya ngapi? Ya tatu. Singida wanacheza na Simba, wacheza ligi kuu wakafungwa, wakacheza mchezo wa hatua ya makundi wakafungwa, wacheza mchezo wa nusu fainali. Sidhani kama Singida wanaweza karuhusu kirahisi rahisi litokee. Umeshajifunza kutokana na makosa ambayo ameyafanya.
Okay.
Kwa hiyo nakwambia chukua hiyo.
Naam. Naam. Dakika 90 zitaamua ni nani ambaye atatinga katika hatua inayofuata Beni. Sasa tumezungumza mengi kuhusiana na kile ambacho kimetokea na kile kilichojiri kunako michuano ya Mapinduzi Cup, Young Africans Azam FC, timu ambazo zilikuwa ni sehemu ya wawakilishi wa timu zinazotoka Tanzania bara tayari nazo zimeshaaga mashindano hayo, na timu ambazo zimesalia ikiwa ni Simba Sport Club na Singida Fountain Gate zimebaki huko zikicheza hatua ya nusu fainali iliyosalia. Sasa tumezungumza mengi, lakini pia tumeangazia Young Africans kuondoka kwake kuna athiri vipi michuano hii katika hatua iliyosalia. Naam, mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu Benedicto Misana, lakini Goodluck Mhete amehusika kwenye upande wa kuhakikisha picha hii tunaonekana kwa ubora wa hali ya juu. Lakini nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.